Hello. Mambo. Niko nje hapa. Niko nje hapa nyumba yako. Mbwela, unasikitisha sana. Wewe kuishi kwenye kijumba hichi? Umetoka nyumbani kwangu, ulikuwa unakula, ulikuwa unavaa, nilikuwa nakupa pesa bila kufanya kazi yoyote ile. Leo hii umetoka nyumbani kwangu umeniacha, umekuja kuishi sehemu kama hiyo. Isitoshe, nasikia unauza matunda.
Chum, hichi kibanda unachokiona kina thamani kubwa sana kwangu. Alafu starehe zote ninazozihitaji katika ulimwengu basi mimi nazipata, kwa sababu nimeridhika na kile kibanda na nimeridhika na hali yangu ya kiumaskini. Namshukuru Mungu nimetoka katika mahusiano yako. Manyanyaso, mateso, matusi, kebehi zilikuwa zikiniumiza sana. Nilikupenda kwa moyo wangu, lakini wewe ulinipenda kwa sababu ya pesa. Ulinitengeneza kuwa mtumwa kwako, eti kwa sababu una pesa, eti kwa sababu una mali, uniendeshe kama vile unavyohitaji wewe. Mara ngapi umenilaza sebleni ukiwa unakuja na wanaume wengine wanaenda kulala nao chumbani? Bado tu nifumbe macho nikiwa naangalia, bado tu nilifumbie macho hili nifurahie unahitaji, si ndio? Ni kweli nauza matunda kwa sababu mimi ni mwanaume na mwanaume anakula kwa jasho lake. Ukimwona mwanaume anapenda vya kupewa, basi huyo sio mwanaume sahihi. Lakini mwanaume rijali ambaye amekamilika, basi lazima ajitume na lazima ale kwa jasho lake. Nimeridhika kula kwa jasho langu. Jasho langu nalithamini sana. Napata faida ndogo sana, lakini faida hiyo ndio ambayo inaniendesha maisha yangu, kuliko kukaa katika mateso na manyanyaso katika maisha yako. Endelea na maisha yako mazuri, niache na maisha yangu magumu.